Raila Odinga terms Ruto's first 100 days in office as road to nowhere as he rates it 4 out of 10%. Welcome to Sam TV News and remember to subscribe. Aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini Bwana Raila Odinga ameweza kuiweka kwenye mizani serikali ya Rais William Samoei Ruto kuanzia asilimia ya 0 hadi asilimia 10. Mizani hii ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga inakuja kipindi serikali ya Rais William Samoei Ruto imekuwa ikifanya kila kitu kwa njia zote ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kutimiza ahadi za kipindi cha kampeni. Raila Odinga pamoja naye Rais William Samoei Ruto wamekuwa wakinyoshiana vidole vya lawama kila siku, huku wakitaka kuonyeshana ni nani ndiye bora kwa ama ni nani ndiye bingwa kwa upande wa siasa. Waziri huyo mkuu wa zamani anayeendelea kupata umaarufu baada ya kushindwa katika uchaguzi uliokamilika kwenye kinyang'anyiro kilichokuwa na ushindani mkali. Vita vimekuwa vikiendelea baina yao, kila mmoja akishikilia mkondo tofauti kuhusiana na makamishina wane waliokiuka katiba na kuweza kuyakataa matokeo ya uchaguzi mkuu. Mizani hii ya Raila Odinga inakuja kipindi CEO wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC Bwana Marjan aliweza kudokeza kwamba Irene Masit pamoja na makamishina wengine wane wa tume wane wa Cherera walitumia number plate tofauti katika gari zao kando na zile za kawaida kipindi walipokuwa wanaenda kupatana na viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya upande wa Ayaya Apartments. Kioja cha Ayaya Apartments, mpenzi mtazamaji, kimeweza kuonyesha tuhuma kali za wizi wa kura ambazo huenda zikaleta joto jingine la kisiasa hapa nchini kati ya Rais William Samoei Ruto naye Raila Odinga. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na mizani hii ya kinara huyo wa Azimio la Umoja Raila Odinga ambaye ameweza kuiweka serikali ya Rais William Samoei Ruto chini ya siku 100 ndani ya afisi. Mkenya wa kwanza ambaye anajiita kwamba ni mzalendo Mkenya aliweza kusema kwamba 4 out of 10 ni mingi sana, sioni kitu ambacho Rais William Samoei Ruto ameweza kufanya. Hayo ni maoni yake mzalendo Mkenya. Mwingine mwenye anajiita kwamba yeye ni George Wilson anasema kwamba you are very fair to UDA government. The Sugoi man would give you 1 out of 10 if you were the state boss. Hayo ni maoni yake mpenzi mtazamaji, George Wilson ambaye ameweza kusema hivyo. Mwingine mwenye anajiita kwamba ni Nuru Okanga Mbusi ameweza kusema kwamba let's remember Raila is always right, meaning that's the truth. Hayo ni maoni yake Nuru Okanga, mpenzi mtazamaji, na maoni mengine ya mwisho ni yake Dickson Kandira Okicha akisema kwamba that is what you are good for, criticizing everything, you criticize even your own wife. Mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni yake. Je, maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji? Wewe unaiweka mizani vipi serikali ya Rais William Samoei Ruto chini ya siku 100, ama wewe utaweza kuipea asilimia ngapi? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section, na kile ambacho tunakuomba tafadhali usikose kupiga subscription, na jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.